Yaani hivi wewe unanielewa ninachokwambia engineer, kilichomleta Yanga?
Kwa bora mfungwe na Tabora.
Shekhe, yani kila mkutano mkuu tunaokaa pale tutaambiwa si tutacheza nusu fainali, tutaingia sijui robo, si tutachukua kombe hili kombe, lakini msisitizo tusifungwe na wale basi.
Na Simba.
Yani Yanga iwe inashinda tu kwenye ile dabi, inashinda tu. Kama kuna mechi 100 za kushinda, alafu kuna mechi moja ya madunduka, hizi 100 achana nazo, hii kwanza. Hivi shekhe, kweli tumemkabidhi hayo majukumu sisi asiyatekeleze, na anagombea tena na tena?
Wewe unaona historia inaweza kwa sababu mmeshavunja rekodi kumfunga.
Hakuna hiyo historia ambayo madunduka wataandika zaidi ya kuandika historia ya kufungwa na Yanga mara 10 mfululizo. Yani historia ambayo itaandikwa ni ya yale madunduka yale Masimba kufungwa na Yanga mara 10 mfululizo. Hiyo ndio historia itakayoandikwa. Sasa hivi hichi ambacho nakupa mimi leo, weke chukue. Kwenye mechi 10 wameshinda mechi moja. Kwenye mechi 10 zilizopita wameshinda mechi Simba na Yanga tukichanganya.
Za Yanga.
Madunduka wameshinda mchezo huo, sisi tumewapiga mara 4 mara 5, wametoa sare 4. Si umenielewa? Kwenye mechi 10 zilizopita wameshinda mchezo mmoja. Hawatashinda tena mchezo mwingine. Na sasa hivi hatuna huruma kwa sababu
Kwa mahesabu.
kimahesabu sisi tunaenda kwenye dabi, wenzetu hao tayari washapoteza alama 2. Kama wameshapoteza alama 2 dhidi ya KMC, ya dhidi ya Coastal Union, piga mahesabu ya kwamba tukimfunga hata moja bila, si wanasema kimoja wala kizalao kile kimoja, tukiwafunga kimoja sisi tunawaacha alama 5. Sisi tunawaacha alama hizi 5. Lakini kwa sababu wanatulazimisha kuwafunga, nakupa leo mimi nawafunga goli 3.
Kwenye dabi ya kesho.
Hii ya kesho kutwa hii mimi nampiga chuma 3. Yaani nampiga chuma 3 ile ya kukata ngebe.
Umemwangalia Simba kwenye mechi zake hizo?
Sasa mechi si ndio ile na Coast karuhusu bao 2.
Sasa moja goli.
Sasa niangalie mechi zingine zipi?
Ana magoli mengi.
Ndio mechi ya mwisho wamecheza na Coast.
Nyuma magoli.
Mimi naangalia mchezo uliopita, yani magoli hayakusaidii chochote shekhe. Cha kwanza ni pointi, na ili Mavala nakueleza kila siku na waeleza na Watanzania. Cha kwanza kwenye klabu swala la ligi, cha kwanza ni pointi. Swala la magoli inategemea na ligi unayocheza. Kuna ligi babu akimaliza wewe una goli 100, mwenzio ana goli 50. Wanasema head to head, nani kamnyuka mwenzie ndo bingwa wewe. Wewe umeelewa? Ziko hizo ligi. Hispania wanaangalia hivyo. Hispania hawaangalii goal difference. Hispania wanaangalia wewe na huyu mlivokutana bingwa, nani mbabe wa mwenzie.
Hakuna cha goal difference.
Hakuna goal difference. Kwa hiyo hata sisi kwenye ligi yetu, kwa sababu sisi baada ya hapo ndo tunaangalia goal difference. Sasa sisi wakutukuta kwenye hizo point nani? Yaani Yanga ana uhakika wa kukusanya alama 80 alizokusanya mwaka jana. Uhakika huo wanao.
Msimu huu.
Yes. Pamoja na kujidhatiti kote kwa vilabu vingine. Sisi uhakika wa kukusanya alama 80 tunao. Tumeboresha timu ili kukusanya alama 90. Yaani zote nje ndani nje ndani nje ndani. Na ili uwe nje ndani nje ndani una uwezo wa kufunga moja bila moja bila ukashinda nje ndani. Ila wenye ngebe, wenye jeuri, wenye kiburi wanapigwaga nyingi. Mmoja wapo sisi tumetoka kutoa dozi ya goli 4. Sijuzi tunapamba, tumempiga 4 bila, si ndio? Huyu tutampiga chuma 3, na hiyo nakopa mimi. Najua namna gani nitawasulubu goli 3 hawa. Atakayembembeleza mwenzie ataonekana pale. Kwa taarifa zake mimi ninazo na nimezipokea. Apokee taarifa zangu. Chuma 3, mtafute Mavala leo kabla ya dabi. Mtafute kabla ya mechi leo tarehe 17. Mtafute za tarehe 18, mtafute kesho. Muombe appointment haraka iwezekanavyo, mwambie hivi, semaji Godi Yanga kasema nikutafute, kapata ujumbe wako na eka na ujumbe wako kakuachia, alafu tukutane kwenye dabi.
Kwa kiufundi kidogo ukiwatazama kikosi cha Simba, misimu ile misimu ambayo mmekutana mliwapiga nje ndani, na msimu huu unaona itakuwa ni dabi ya namna gani?
Always dabi ni kwa sababu ya pressure ya mashabiki. Pressure ya mashabiki ya pande zote mbili. Wao wanakuja na sisi tunajaa wengi zaidi. Ukiangalia timu dabi iliyopita, mfano ya Ngao ya Hisani ambayo tulishinda bao 1-0.
Ngao ya Hisani, ambayo nyinyi mlishinda,
Ngao ya Hisani, Simba walikuja na timu ambayo Hatukuwa tunaitambua. Kwa mfano walikuja na goalkeeper Kamara, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua ubora wake kwenye ligi yetu atakuwaje. Walikuja na Chefo nani Jean Charles Ahoua, wamekuja na Teba, wamekuja nani Amini, wamekuja na Debora Fernandez, wakina Okejepha, wamekuja na watu wengi hapo katikati. Wakatuambia wana mbadala hadi wa Mohamed Hussein. Ukicheza na timu ya aina hiyo, mwalimu kwanza, cha kwanza unatakiwa uwe na defense ili kujua huyo mpinzani amekuja kukushambulia kwa staili gani. Unajua kwenye mpira ni rahisi kuzuia kuliko kutafuta goli. Hiyo ni nature ya mpira. Yaani kuzuia ni rahisi sana. Utamzuia mtu yoyote na uwezo wa kumzuia kwamba bwana mimi sikujui na kuzuia. Utamzuia. Ila kumfunga mtu kunahitaji akili ya ziada, na ndio maana mastreka ni watu ghali. Yaani ukimkuta striker sokoni ni tofauti na beki. Sababu ndio hiyo kwamba kuzuia ni kitu ambacho wewe si kazi yako kuuondoa tu mpira kwenye eneo, lakini kufunga lazima kuwe na mbinu mbadala. Kwa hiyo Simba walikuwa wanakuja, sisi tulikuwa tuwajui, ndio maana game kawa vile. Na kitu kingine ambacho kiliwasaidia ni Hersasi aliondoka na goli ambazo zilikuwa za halali, yeye akaziminya. Hii game yani Gamondi wewe kwenye mechi ya Taifa Stars huja